Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga kwa mara ya kwanza amejitokeza na kuweza kumshambulia aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akionekana kumuunga mkono yule ambaye ni Rais William Ruto. Raila Amolo Odinga amejitokeza na kuweka wazi kwamba sasa wale ambao wanaimba wakisema kwamba one term, one term, hakuna kitu ambacho wataweza kufanya ifikiapo mwaka 2027. Wakizungumza kwenye hafla ya mazishi huko maeneo ya Homa Bay, aidha Raila Amolo Odinga ambaye pia aliweza kuandamana na Rais William Ruto waliweka wazi kwamba lengo lao wataweza kushirikiana kuhakikisha kwamba wanasaidia Wakenya. Aidha Raila ameendelea kumshambulia yule ambaye ni aliyekuwa naibu wa rais, anamzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akisema kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akieneza siasa za ukabila, jambo ambalo linagawanya taifa la Kenya. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye amezungumza siku ya leo, wengi wa Kenya wanasema kwamba sasa ni wazi kwamba Raila Amolo Odinga ataweza kumuunga mkono yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Rais William Ruto na Raila wakaweza kushirikiana kuweza kufanya kazi kwa pamoja, na ambapo pia taarifa zinaenea kwamba huenda pia Uhuru Kenyatta akawapiga support yule ambaye ni Rais William Ruto na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini hebu tuweze kutazama video hii tushuhudie ama tuone vile Raila Amolo Odinga.
This is going to happen. So I just want to say the naysayers, give us space, give us room, give us, and judge us in 2027. And we've said this is going to remain in place up to 2027. After that, we will see where we go to. Even if you are saying one term, one term, one term, so what? The Kenyans who will decide the term. And we will see where we want to go. I am confident when that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Utasema yako, tutasema yetu. Tuone Wakenya wataamini nani. So hivyo mimi sina wasiwasi. Piga kelele. Piga kelele namna hiyo, bwe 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 bweka tu. Kongo hiyo ni kama hiyo ngurumo ya chura. Ngurumo ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe itakunywa maji. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. We are Kenyans like you are Kenyans. Don't go and say that Kenyans is sectionalized. Sisi ni watu wa bahari. Sisi ni watu wa ziwa, kanda ya ziwa Victoria. Sisi ni watu wa bonde la Ufa. Sisi ni watu wa milima. Sisi ni wa Kenya. All and every Kenyan matters. It's not a question of blood relationship. Oh, you're our cousins, you're our cousins, you're our cousins. So those are your cousins. Those who are not your cousins, what are they? Are they not Kenyans? Are they not Kenyans? Don't tell us also that the government has got shareholders. Watu wengine wako na share mingi, wengine wana kidogo, wengine hawana shares. Then why are you collecting taxes from those who don't have shares? Why do you tax them? You collect shares, money from them.